Bwana, mapema ya leo tuliona taarifa kutoka kwa mlinzi wa kushoto wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Valentin Nouma, ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi kwamba anaondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa makubaliano maalum na klabu hiyo, na hiyo ni kufuatia kutokupata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza cha Simba. Simba walimsajili fullback huyu kwa lengo la kwenda kumpa changamoto yenye haja Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ndio captain pia wa kikosi hicho, lakini mambo yamekwenda tofauti kuanzia kwake mchezaji, maana yake ameshindwa kumtoa Mohamed Hussein katika kikosi cha kwanza cha Simba, licha kwamba Fadlu Davids kuna wakati ilikuwa akimtumia kwenye uhitaji maalum. Kuna muda alikuwa anaicheza anaiweka shape ya back three na anamuaccommodate huyu wing back akitokea upande wa kushoto Mohamed Hussein acheze kati. Kuna muda ilitakiwa mmoja Mohamed Hussein au Valentin Nouma asogee mbele kama winga na mmoja acheze kama fullback. Maana yake alikuwa anacheza na mafullback wawili ambao wote wana uwezo wa kushambulia kwa nguvu. Hivyo basi kutokana na mazingira ya kutokupata nafasi, na ikumbukwe fullback huyu wakati anatoka kwenye kikosi cha Saint Louis Lupopo ya DR Congo pia alikuwa ana wakati mgumu wa kupata nafasi chini ya Shadrack Boka Isaka Isaka ambaye kwa sasa ni mlinzi wa kikosi cha Young Africans. Kwa hivyo ni kama amechoshwa hivi na mazingira ya kuendelea kukaa kwenye kivuli cha nyota mwingine. Ameamua kuomba uongozi wa klabu ya Simba usitishe mkataba wake na kutafuta malisho sehemu nyingine kwa maslahi mapana ya kiwango chake. Ikumbukwe ni fullback ambaye pia mara kadhaa amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso kwa maana ya Le Stallion au The Stallion kutoka kule Afrika Magharibi. Sasa wastani wa siku chache hivi zilizopita tulizungumza hapa juu ya fullback wa kushoto wa Simba, na wakati huu na kwenda kuikoleza wino hii deal ambayo tumewahi kuizungumza pia. Dili ambayo wanahusishwa nazo kwa maana ya Simba kutokea upande wao wa kushoto left back ambayo wanahusishwa nao wa kwanza ni Karim Bakili kutoka kikosi cha JKT Tanzania. Yes, JKT Tanzania. Huyu ni fullback mzawa. Simba Sports Club wameonyesha nia ya kuhitaji huduma yake na tayari walishafungua jarada la mazungumzo dhidi ya klabu ambayo inamiliki kwa maana ya JKT Tanzania. Lakini fullback mwingine ambaye wanamhitaji ambaye ni fullback wa kushoto ni Khadim Diaw. Khadim Diaw huyu ni fullback wa kimataifa wa Mauritania ambaye anachezea klabu ya Al Hilali. Al Hilal. Kwa hiyo so far tunapozungumza, hizi ndio deals mbili ambazo zipo katika meza ya wekundu wa Msimbazi Simba katika nafasi ya fullback wa kushoto. Mohamed Hussein yupo, mkataba wake umemalizika, lakini at any time anaweza kuongeza mkataba. Zipo klabu nyingi zinamhitaji, lakini Simba wamekuwa priority, wanaweza kuendelea kupata huduma ya Mohamed Hussein kwa misimu inayokuja. Lakini kwenda kuongeza nguvu sasa ni kwa hawa nyota wawili, kwa sababu Valentin Nouma tayari ameshaondoka kikosini. Sasa Karim Bakili tumeshawahi kumwangalia kwa daraja la kutosha, tumetoa mazingira yake, nilitoa hadi background, historia, wapi anatokea tangu akiwa utotoni mpaka anakuja kwenye hizi timu za senior. Lakini Khadim Diaw ni fursa ya kwenda kumwangalia Khadim Diaw na dili yake na mazingira ambayo yapo. Khadim Diaw ni fullback ambaye Simba wanaweza kuikamilisha hii deal muda wowote kwa sababu mazingira yake bado na mkataba na Al Hilal, lakini Al Hilal ni klabu ambayo huwa haibanii wachezaji. Endapo itakuja timu kutaka huduma ya mchezaji, wanakuwekea price tag, lakini pia negotiable, yani inazungumzika, wanaweza kumwachia huyo mchezaji. Sometimes wamekuwa wakitoa pia wachezaji kwa mikopo, lakini kuna kiwango cha fedha kitatoka. Kwa mfano, miongoni mwa exclusive deals ambazo hazikuzungumzwa katika msimu uliopita, Simba alikuwa anahitaji huduma ya kiungo wa Al Hilal anaitwa David Abagna, raia wa Ghana, na Al Hilali waliwaambia Simba watoe $50,000 ili waweze kumruhusu David Abagna aende kucheza Simba kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja. Hayo ni mazingira tu ambayo nimejaribu kuyazungumza. Lakini pia Simba wana mahusiano mazuri na Al Hilali, tayari wameshafanya biashara nyingi kuhusu nyota wao. Miongoni mwa nyota hao ni pamoja na Mamadou Ouattara, raia wa Ivory Coast, mlinzi wa kati. Simba alishawahi kufanya biashara naye. Lakini pia nyota mwingine ni Fabrice Ngoma Luamba. Wakati anatoka Al Hilali mazingira hayakuwa rafiki sana ya utokaji wake, lakini Simba na Hilali walikaa meza moja na kumalizana. Ni klabu ambazo zina mahusiano mazuri kabisa hizi mbili. Sasa kuhusu Khadim Diaw, klabu ya Al Hilali wameiambia Simba watoe dola za Kimarekani USD 100,000, USD 100,000 watoe, manake ni zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kunasa huduma ya huyu fullback Khadim Diaw, fullback raia wa Mauritania, lakini kwa asilimia kubwa of course amezaliwa Senegal, amecheza kandanda Senegal. Mauritania alikwenda kucheza timu ya taifa, lakini kama haitoshi amekwenda kucheza msimu huu uliomalizika wa ligi kuu ya Mauritania akiwa na Al Hilali ya Sudan. Lakini mbali na hapo ni fullback ambaye wenyewe Hilali wanataka hii price tag kwa ajili ya kumwachia. Ukiangalia hii fedha sio nyingi kwa kaliba ya fullback kama Khadim Diaw, moja ya mafullback bora wenye uwezo wa hali ya juu. Uwezo wake ni mkubwa kwenye kukaba kipindi timu haina mpira, uwezo wake mkubwa pia kwenye kushambulia. Katika season iliyopita kwa maana ya 2024-25 ligi kuu ya Mauritania ametoa assist 4. Yes, na amefunga magoli mawili. Ni namba kwa maana yake goals involvement, amehusika katika mabao 6 ya moja kwa moja. Haya, hizi ni namba ambazo ni za moja kwa moja kwa maana ya assist ambayo ni given, lakini pia goli ambazo amezifunga. Hapa nazungumzia katika ligi kuu peke yake, lakini katika michuano ya kimataifa Khadim Diaw, Hilali walianzia katika hatua za awali, wakaenda katika group stage na wakaishia robo finali walipotolewa na Al Ahli ya Misri. Lakini Khadim Diaw amecheza mechi zote akitokea upande wa kushoto, upande wa kulia anatwanga Steve Ebuela. So mpaka sasa mazingira yalivyo yako hivi, kwa maana ya Hilali kuwataka Simba watoe dola 100,000 kwa ajili ya kunasa huduma ya Khadim Diaw. Sio fedha nyingi kwa daraja la fullback kama Khadim Diaw, fullback ambaye anatumainiwa pia kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mauritania ambayo pia ipo katika michuano ya CHAN. Hivyo haya ndo mazingira ya Khadim Diaw ambayo yako nayo. Huyu ni fullback ambaye nilishawahi kusema kwamba ni fullback ambaye anaweza kwenda kumpa changamoto Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ni fullback ambaye kajikitia mizizi yake kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ni fullback wa muda mrefu, ana experience ya kutosha kimataifa, ana experience ya kutosha ndani, quality yake ni daraja la kipekee, lakini pia ni national team player. Hivyo basi Khadim Diaw anatakiwa kwenda kufanya kazi kubwa kuhakikisha anamtoa captain kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Sasa pale Hilali, hii ni story ambayo tutakuja kuifanya tena katika sessions zinazokuja huko mbele. Hilali nyota wengi wamekuwa wakiomba kuondoka, yani hizi deals zinapokuja wamekuwa wanaomba kuondoka kutokana na mazingira ambayo klabu inaishi. Kumbukwe Hilali ni unaweza kutumia lugha kwamba wapo uhamishoni, wanacheza ligi kule Mauritania, jambo ambalo baadhi ya nyota hawaipati ile passion, ile feeling ya kuhisi kabisa kwamba wanacheza wako nyumbani, kwa sababu mechi zao zote zinakosa mashabiki wao wa nyumbani ambao wangeweza kuwapa nguvu zaidi. Lakini eneo la pili ni ligi yenyewe, kwa maana ya ligi ya Mauritania haina daraja hilo la mvuto. Hivyo basi wachezaji wanahitaji changamoto nyingine kwa ajili ya kuonesha kilicho bora zaidi. Khadim Diaw ni fullback ambaye ametoka Senegal kwenye Academy ya Generation Foot. Baada ya hapo amepita klabu ya Horoya Athletic kutoka kule Guinea, na kama haitoshi pia kwa sasa yupo Al Hilal ya Sudan, na ndo hivyo anahusishwa na klabu ya Simba. Kutokana na kumuuza Valentin Nouma, unaona kuna uwezekano mkubwa, kuna nafasi kubwa wa hii deal kwenda kukamilika Kutoka kwa wekundu wa Msimbazi. Ni suala la muda, tunasubiri kuona mazingira yatakavyokuwa. Usicheze mbali na jukwaa hili. Hii ni Mzinga Sports.